Unajua unaweza kuona nafasi zote za kupata mkopo wa HESLB 2026, lakini ukafanya kosa moja tu wakati wa kujaza maombi na ukajikuta unakosa kabisa mkopo huo. Kabla hujatuma maombi yako ya HESLB 2026/27, hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, kwa sababu kosa namba 6 ni kosa ambalo litakufanya ukose mkopo huu. Tutaanza na kosa la kwanza kabisa. Kosa la kwanza ni usijaze taarifa zisizo sahihi. Kwa hakikisha taarifa zako unazojaza kuanzia mwanzo wa maombi mpaka mwisho ni taarifa sahihi. Usifoji wala usifanye udanganyifu wowote katika ujazaji wa fomu ya mkopo wa HESLB 2026/27. Namba 2 ni usipakie nyaraka zisizo sahihi au zisizoonekana vizuri. Kwenye kupakia attachment pale kwa mwaka huu 2026/27 kuna kupakia page namba 2 na page namba 5 ya ile fomu ambayo umeidownload baada ya kujaza taarifa zako. Sasa unapopakia ile fomu hakikisha umeiskani vizuri na inaonekana vizuri. Umeambiwa upakie fomu page namba 2 na namba 5. Sasa wewe unaenda kufanya makosa, unapakia page namba 1 au unapakia page namba 6 au page namba 2 au page namba 3. Hiyo ni kosa kisheria na hiyo itakufanya maombi yako yasifanyiwe kazi wala kukaguliwa, kwa sababu unatakiwa ufanye au upakie nyaraka ambazo ni sahihi na kisha unapakia na zinaonekana vizuri. Namba 3 ni kutumia namba ya simu au barua pepe unazo ambazo hazitumiki. Sasa unapotumia namba ya simu au barua pepe ambayo haitumiki, unajikosesha mwenyewe kupata mkopo huu. Namba 4, usiombe siku ya mwisho. Hakikisha unafanya maombi yako mapema kabisa, usisubiri siku za mwisho. Siku za mwisho mfumo huwa na shida, lakini pia maombi ya siku za mwisho huwa hayafanyiwi ukaguzi kwa umakini. Namba 5, kagua maombi yako kabla ya kutuma. Hakikisha ume preview information zako na umezikagua vizuri na kuhakikisha kila kitu kipo sawa kabla ya kudownload form. Namba 6, fuatilia matangazo ya HESLB baada ya kutuma maombi. Ukishatuma tu maombi, fuatilia matangazo yao katika peji zao za Instagram, Facebook, YouTube pamoja na mitandao mingine. Na ukiepuka makosa haya utaongeza nafasi ya maombi yako kushughulikiwa vizuri. Lakini kama video hii imekusaidia, unaweza ukalike, ukasubscribe channel yetu na ukashare. Lakini pia unaweza ukatuandikia katika sehemu ya comment section ni kosa namba ngapi ambalo umelifanya wewe katika maombi yako, au je, umeshafanya maombi au bado? Kama bado hukufanya maombi haya, tucheki WhatsApp namba zetu zipo katika description ya video hii. Tutaweza kusaidia hatua kwa hatua mpaka pale utakapokamilisha maombi yako kwa usalama zaidi. Asante na karibu, tukutane tena katika video inayofuata.